Nimekwama ndugu yako, naomba unisaidie Cheupe, usinishangae, nisaidie.
Ng'oa mguu au nikuitie mwizi.
Mwizi!
Basi basi basi. Mariam. Ndio ufike mbali kote huko. Eh? Kwani sio unanitia mwizi? Nimeshakwambia nitambua makosa yangu. Basi sawa, tutamsubiri kaka yako arudi. Lakini umebadilika Mariam. Sijakuzoea hivi. Mungu wangu.
Wewe hiyo unasikilizia wapi wewe mwanamke? Wewe chizi nini? Kwa nini unalazimisha kitu ambacho sitaki? Nimekwambia humu ndani usiingie. Wewe unalazimisha kuingia. Unataka kufanya nini? Nisikilize. Wewe uchizi wako peleka huko. Kama shida yako unataka mwanaume, wanaume wamejaa, katafute huko mbali, ila sio mimi. Mimi nimekataa. Hapa umegonga mwamba.
Nisikilize nikwambie wewe. Mimi hapa siondoki, siendi sehemu yoyote nakwambia. Lazima ufanye ninachokitaka. Hivi Sele, niseme mara ngapi kama mimi nakupenda? Au nataka niwatangazie watu wajue? Eh? Au nataka nikamwambia wewe mwadao unayemwogopa wewe? Sele, mimi hapa siondoki. Alafu kuna mwanamke gani ambaye anaweza akamfuata mwanaume akamwambia hisia zake, halafu akamkataa kama unavyotaka kunikataa? Sele, unataka ukanitangazie? Eh? Hivi mimi watu watanifikiriaje mimi? Eh? Mimi siondoki hapa, siondoki mpaka nifanye ninachokitaka.
Wewe chizi ni? Wewe Taira. Hivi unajua matatizo nilionayo sasa hivi? Unataka kuniongezea mengine? Unalazimisha mimi nikupige afu nikuumize. Unataka nikuue? Nisikilize. Tumepewa kazi ya kufanya. Kama umeshindwa kufanya kazi, ni bora uende huko umwambie mkuu kwamba umeshindwa. Wewe unataka mapenzi? Hapa hakuna mapenzi. Cha msingi katafute huko, nimeshakwambia, katafute wanaume huko wamejaa. Mimi sikutaki. Kwa nini unang'ang'ania? Unataka kunibaka au? Wewe.
Nyie wajinga. Hivi mna akili kweli nyie? Yaani mimi nawaagiza kazi, lakini nyie mpo hapo mnagombania mapenzi.
Cheupe, kama nilivyokusimulia mwanzo, sasa hivi unabidi uwe makini sana, kwa sababu mume wako amerudi tena kwenye uchawi, na amerudi kwa sababu anahitaji kutoa kafara, na kafara yenyewe ni wewe. Hivyo basi, ukienda huko dukani kuwa makini sana, usije ukaanza kuzuula mtaani.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini Salma, mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo ukizungumza mara moja tu nakuelewa. Sasa unapozungumza mara nyingi nyingi unazidi kunichanganya. Alafu dukani kwenyewe sio hata mbali, ni hapo tu. Kwa hiyo usijali, nitaenda na nitawahi kurudi.
Sisi ni binadamu, na sifa ya kwanza binadamu ni kusahau, na mimi hapa ni jukumu langu kukukumbusha, kwa sababu mimi na wewe tunaishi pamoja. Tatizo lolote likikupata lazima nitaulizwa mimi. Kwa hiyo kuwa makini. Mimi naenda hapo mtoni kuchota maji ya kuoga, wewe nenda dukani, usije ukachelewa, sawa?
Nyie wapuuzi. Yaani mimi nawaagiza kazi, lakini nyie mnakalia kugombana tu.
Si ndio? Sasa kuna kitu nataka niwaambie. Salma yupo anaelekea mtoni kuteka maji na Cheupe anaelekea dukani. Nendeni mkachukue, na wataka hapa sasa hivi. Sijui mnanielewa? Na nataka niwaambie kitu kingine. Tabia ya kukaa kuliliana mapenzi na kunisema mimi, nawaambia mkiendelea nitawageuza kuwa panya na nitawatafuna mkiwa wabichi. Endeleeni kunitafuta. Tokeni kwenye macho yangu.
Cheupe, naomba unisaidie. Nimekwama ndugu yako, naomba unisaidie Cheupe, usinishangae, nisaidie.
Hivi mimi na akili kweli? Sasa nimekaa hapa muda wote, napata nini sasa? Salma nimeambiwa naenda mtoni. Mtoni wapi? Mbona afiki? Au nakaa tu hapa naendelea kupoteza muda? Bora niende mtoni nikaoge maji, maana haya maji yanaonekana kabisa ukioga yanatoa mikosi. Maana haiwezekani mimi namwambia Sele nampenda, halafu ananichomolea. Inauma sana. Eti jamani, kwani mimi sio mzuri? Mnaponiangalia hivi sio mzuri, nikivaa nguo nzuri si mimi mzuri jamani? Sasa Sele mbona ananionea? Lakini hapana, nimepata wazo. Ngoja nisioge kwanza, niende zangu huku, maana huyu mjinga ananipotezea muda tu hapa. Huku ninakokwenda naweza nikapata kitu.
Kijana, mbona umekaa hapo? Unafanya nini? Wakati mama yako yuko mtaani anahangaika kukutafuta wewe, alafu wewe umekaa tu hapa. Fanya haraka unyanyuke hapo na uende.
Alafu na wewe, hicho kimdomo chako ndicho kinachokuponza. Una kimdomo kama kaka yako. Mmezoea vimdomo eh? Sasa nataka tuoneshane adabu.
Wewe mwanamke, huna uwezo wa kunikimbia mimi. Yaani nimetumia gharama kubwa sana kwa ajili yako, halafu inafikia hatua unaamua kuondoka kwenye maisha yangu. Tena unaondoka kwa kunitambia mimi. Wewe unanijua, nimetumia pesa, nimemwaga jasho langu kidogo tu nitoe roho yangu kwa ajili yako wewe, halafu wewe kiasarasara tu unaamua kuondoka mbele ya macho yangu. Hivi wewe ulisikia wapi mtu anajitolea kwa ajili ya mke wake halafu anaamua kuondoka tu kizembe? Wewe ulisikia wapi? Nakuuliza, ulisikia wapi? Ili kukudhihirishia kwamba huwezi kwenda popote, nimekupa mtego mdogo sana, umeenda kunasa. Sasa kuanzia sasa hivi elewa kitu kimoja, mimi ndiye nitakayeamua wewe uondoke, lakini huwezi kuondoka bila mimi kuridhia.
Mwadawa, sasa umenishika pabaya. Ulichokianzisha utakipata. Haiwezekani kila siku una kazi ya kunichokoza, alafu unamgeuza ndugu yangu kuwa kama mdoli. Wewe ni nani? Utakipata na kuhakikishia, lazima ukipate.
Kijana, nishukuru sana mimi, maana bila hivyo sijui ungekaa pale mpaka muda gani. Hizi zote ni juhudi zangu mimi ili kukusaidia wewe. Kwa taarifa yako, Kisauti angekukuta pale, nakwambia leo alikuwa anakuua. Usingeuona tena huu mwanga unaouona sasa hivi.
Kiukweli dada yangu, sina chochote kile cha kukupa zaidi ya kusema asante. Nashukuru sana kwa yote ambayo umenifanyia. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Asante kwa yote.
Hiyo asante yako hainisaidii kitu chochote kile, wala kubadilisha chochote kile. Unaweza ukaenda.
Wewe mwanamke ni mpumbavu sana. Yaani unapata wapi ujasiri wa kucheza na mtu hatari kama Selemani?
Nimetumia kila mbinu, kila njia na kila jasho limemwagika kwa ajili yako, alafu kirahisi rahisi tu unanitambia, unaondoka tena kwa kejeli. Huwezi ukaenda popote. Kuanzia sasa hivi utakuwa chini ya mikono yangu maisha yako yote. Salma yuko wapi?
Salma mimi sijamuona. Nimeenda kule mtoni nimekaa we, mtu mwenyewe hata haji. Nimekaa mpaka nasinzia. Kwa nikaona bora nije hapa, maana kule mtoni kuna majoka maji yasije yakaning'ata bure. Kwa hiyo ndo nimekuja hapa. Vipi wewe, umempata Cheupe? Huyu si Cheupe huyu. Umempata? Umempatia wapi? Mbona mimi namtafuta Salma simpati? Umekuwa noma sasa hivi. Umempata kiurahisi tu.
Nisikilize wewe mwanamke. Inaonekana kazi imekushinda. Haiwezekani ushindwe kumpata Salma wakati uwezo wa kumpata unao. Nisikilize kwa makini na kuamuru kuanzia sasa hivi humu ndani usikanyage. Kwa hiyo simama, nenda nyumbani kwenu. Sitaki kukuona mbele ya macho yangu kwa sababu wewe ni mtu mjinga sana.
Ha! Yaani unasema nitoke humu ndani na wakati mbuzi kafia kwa muuza supu, tena unaniambia titoke humu ndani? Mimi humu ndani sitoki Sele. Yaani hata kama Cheupe hao ananisikiliza, sijui ananiona, sijui amekufa, mimi hayo siyajui. Ninachokitaka mimi tufanye ambacho nakitaka.
We chizi wewe, usiniletee ukichaa wako hapa. Kwa nini unalazimisha vitu ambavyo havipo? Wewe uliona wapi mapenzi yanalazimishwa? Nimekwambia sikutaki. Wanaume wapo wengi. Kama sikutaki, si utafute mwingine. Usitaki kunichefua. Nikikasirika utajuta. Usitake kuuona upande wangu wa pili. Na kuamrisha tena, simama, toka ndani ya nyumba yangu kabla sijabadilika.
Sitoki, sitoki humu ndani. Yaani watu hata unashindwa kuwaelewa. Mtu unapendwa unaleta ngedembwe. Nisikilize nikwambie, sitoki humu ndani, na kama uamini jaribu kunigusa uone. Nitakuitia watu, halafu wakifika hapa nitawaambia unanibaka, uone watakavyokupiga. Na kama hutaki nikuitie watu, choma ndani tukafanya ninachokitaka, halafu mimi niondoke zangu.
Unajua nitakuua wewe.
Kitu gani ambacho kinakukimbiza?
Kiti. Kiti.
Basi, basi, basi. Tuliza pressure. Lakini mshukuru sana Mungu wako kwa sababu inaonekana aliyekiagiza kiti hajakipa maelekezo sahihi, na ndio maana kimekudondosha. Hivyo hivyo, endelea kuwahi nyumbani, usikatize sehemu yoyote ile. Nenda nyumbani kwa sababu hali ni tete, na mimi na mambo mengi sana kwa sasa, siwezi nikakuelekeza kihivyo. Kikubwa nenda nyumbani.
Wewe mpuuzi, nilikwambia hiko kimdomo chako kitakuponza. Nadhani kwa sasa unajionea. Sasa na leo utakuwa wa kwanza kunyweka supu, alafu baada ya hapo anafuata Cheupe. Mjinga mmoja wewe. Ongoza njia.
Dada, mimi nakuja ulipo. Asante Mungu, hatimaye nakufa shahidi.
Nilizaliwa siku moja na nitakufa siku moja, hivyo siwezi nikaendelea kufumbia macho ujinga wakati uwezo wa kupambana ninao. Mwadawa, umekuwa chanzo cha matatizo kwa muda mrefu sasa. Watu wamekuchoka, na sio watu tu, mimi mwenyewe binafsi nimekuchoka. Namba 777, namba tasa, nakuja.
Sele, naona muda unazidi kwenda, na huyu Kisado toka nilivyomwagiza, lakini ametokomea huko huko hata arudi, na sijui amepatwa na nini. Hivyo basi hatuwezi kuendelea kuwashikilia, ni lazima tuwatoe kafara ili kutimiza azma yetu.
Akili kweli? Yaani nimsikilize Mwadawa eti nimbebe Salma nimpelekee akamnyonye nguvu? Kwa nini hizi nguvu nisimnyonye mimi mwenyewe, niwe na nguvu nyingi kumzidi hata wewe Mwadawa? Halafu nitatengeneza chama changu mimi mwenyewe na washirika nitatafuta mimi mwenyewe, nitakuwa mchawi mkubwa. Siwezi kumpelekea Mwadawa mimi. Sasa ngoja nimnyonye mimi mwenyewe. Halafu huyu Salma naye mbona mjinga sana? Yaani ana nguvu kede kede, halafu anang'ang'ana kukimbia kama mbwa mtaani. Nini wewe? Ngoja nikunyonye nguvu, mshenzi wa tabia wewe. Kisado!
Mwadawa yuko wapi? Nakuuliza, Mwadawa yuko wapi?
Mwadawa? Mwadawa ndo nani? Halafu wewe unaniuliza Mwadawa ili weje? Wewe si una maono? Unajua kuona vitu ambavyo havipo na vilivyopo. Angalia uone, umuone Mwadawa. Yaani mimi na maumivu na kazi ya kuniuliza Mwadawa yuko wapi? Mtafute wewe mwenyewe. Wewe si una maono, unajitia una maono. Angalia mbele, angalia nyuma utamuona.
Nenda nyumbani.
Hebu nenda kaangalie, atakuwa ni nani?
Sasa naona wakati umefika wa kutoa kafara, kwa sababu nikiendelea kukushikilia nitajiponza mimi mwenyewe.
Cheupe, mke wangu, we Cheupe, Cheupe, we Cheupe.
Kakako si ananifuatilia sana. Sasa mpaka muda huu ameshachelewa, na lengo langu kuu, nataka hiki kisu kiguse tu damu yako, nitakuwa nimeshamaliza kafara yangu, na nikishafanya hivyo nitakuwa nimetimiza agano ambalo nimeagana nalo.
Haiwezekani. Atakuwa amekufa au? Mbona baridi hivi? Hapo amekakamaa. Ah, nimemponza mke wangu. Nitapata wapi mwanamke kama huyu ambaye amenivumilia kwenye shida na raha zangu? Leo hii nimemponza mimi kwa ajili ya hasira zangu tu. Ama kweli hasira ni hasara. Hasira ni hasara. Hasira zangu zimesababisha mke wangu amekufa. Sistahili hata kusamehewa. Sistahili kusamehewa kwa hili nililofanya. Naumia sana mke wangu, umeondoka umeniacha. Cheupe, Cheupe, amka basi.
Nisikilize Mwadawa, ndugu yangu mimi hawezi kupatwa na kitu chochote kile mpaka nitake mimi. Alafu kama kweli unahitaji vita na mimi, kwa nini unakimbia kimbia? Nakuuliza, kwa nini unakimbia? Si usimame tupigane? Ah, sasa leo ndio mwisho wako. Mbivu na mbichi leo kujulikana. Pumbavu shwaini usiokuwa na haya, kunguru mweusi wewe, pumbavu. Nisikilize, mbele yangu mimi hakuna jambo baya ambalo linaweza kukukuta, isipokuwa kuanzia sasa hivi hichi kiti kitakuwa chini ya usimamizi wetu, hatokichukua mtu yoyote yule. Na sio hivyo tu, umeliona hili dumu? Huu ndio mshahara wa dhambi za Mwadawa, na huyu ni yeye. Kinachofuata, tutaondoka na hili dumu pamoja na hichi kiti. Dumu tukifika nyumbani tunalitia kiberiti bila kujali yeye ni nani. Lichukue.